Nimeambatana na vijana wa Hatuna Mbadala na Mama Samia pamoja na Dr. Hussein Mwinyi katika safari yao hii ambayo wameifanya ndani ya wilaya Kusini kwa ajili ya kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Katika ziara hiyo wametembelea miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na miradi ambayo imetekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Vijana hawa ni vijana wazalendo ambao wamesema hatuna mbadala na Dr. Samia, hatuna mbadala na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo wao wameenda kuona miradi ili wanaposema hatuna mbadala wawe wanamaanisha kwamba hatuna mbadala, na kwa sababu wanajua nini ambacho kimefanyika. Kwa hiyo wamepita katika maeneo hayo kuweza kujiridhisha, kuona kwa macho yale yaliyofanyika, ili hata wanapokwenda wakisema hatuna mbadala, wakiulizwa kwa nini hatuna mbadala, basi wawe wanacho cha kusema, wawe nayo sababu ya kusema kwamba hatuna mbadala.
Kituo hichi kimefunguliwa Januari mwaka 2025 na kinatoa huduma kwa masaa 24 ikiwemo huduma ya uzalishaji mama na mtoto, huduma za wagonjwa nje na huduma ya maabara, huduma za kulaza wagonjwa na nyingine nyinginezo. Pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru vijana wa Chama cha Mapinduzi wa Hatuna Mbadala kwa kuamua kuja kufanya ziara maalum katika kituo chetu ili kuangalia mafanikio na maendeleo yaliyofanywa na viongozi wetu walioko madarakani, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Mwinyi. Kwa kweli lengo la ziara ni kuangalia jinsi gani maono ya viongozi wetu yanavyotekelezwa kwa vitendo na kuhakikisha kwamba wanapeleka huduma zinazostahiki kwa wananchi wa maeneo ya vijijini.
Kupitia safari hii kuna vitu vingi sana ambavyo tumejifunza. Kwa mfano katika hospitali ya Kizimkazi, pale ni kituo cha afya cha Kizimkazi, lakini ukiangalia kile kituo cha afya ile standard yake, yani mimi sijapata kuona. Mimi nimezunguka katika mikoa mingi Tanzania hii, kasoro mikoa minne tu ndo sijaifika, lakini vitu ambavyo nimeviona pale, yani kile ni kituo cha afya lakini kimevuka hata zaidi ya hospitali ya wilaya, kwa sababu kuna mpaka huduma za kibingwa katika kituo cha afya. Kuna yani huduma nyingi, mazingira mazuri. Yani unaingia katika hospitali unaweza ukajiuliza hapa niko hospitali au nipo katika hoteli ya 5 star.
Tumefurahi sana kupata ugeni huu, tunashukuru wameweza kutembelea hospitali yetu, kuona huduma tunazozitoa hapa Kitogani na kuwafariji watoto ambao wanatibiwa, wanapata matibabu yao hapa hospitalini Kitogani. Kitogani imeanzishwa mwaka 2023 na tangia kipindi hicho kuna huduma za outpatient na inpatient, ambao outpatient tuna madaktari wa kawaida na kwa sasa madaktari bingwa wa magonjwa ya ngozi, magonjwa ya upasuaji. Tuna madaktari bingwa kama mimi mwenyewe wa magonjwa ya ndani. Tunalaza wagonjwa ambao kwenye kulaza wagonjwa tunalaza wagonjwa ambao wanafanya upasuaji, tunalaza wagonjwa wa pressure, sukari, figo, na pia tunalaza watoto ambao wanapata matibabu including ambao wanahitaji matibabu ya ICU. Tuna wodi ya wamama wajawazito ambao wanakuja kujifungulia hapa, wanaona clinic na wanajifungulia hapa, na kwenye kujifungua wanaweza kujifungua kwa njia za kawaida, na pia tuna theater kwa wale ambao wanahitaji kufanyiwa caesar.
Kwa kweli tunajisikia faraja sana kuwapata viongozi ambao watekelezaji. La kwanza, ametujengea mashule mengi sana Zanzibar. Tulikuwa na shule tunakaa chini, sasa hivi amejenga mashule, ameweka madawati, amejenga ma flyover, japokuwa havijamaliza lakini vyote hivyo amevifanya. Amejenga masoko, amejenga mahospitali, kwa sababu ninavyosema hospitali ina maana tumetoka kutembelea baadhi ya hospitali ambazo ameshazijenga Mheshimiwa Mwinyi. Na vile vile Mama Samia ametekeleza miradi mingi sana, amemtua mama ndoo kichwani, miradi ya maji mingi sana, kila kitu ametufanyia kwa kweli.